Cha usingizi chengine mambo.
Mzee wangu pole sana bwana. Eh? Vijana wetu wamepata tatizo lakini ndio hivyo, tunakwenda nao vizuri.
Tuko nao pamoja.
Inshallah. Ndio mwenyewe ushakuwa.
Mimi Lieutenant Kamanda Hassan Hussein, kaimu kamanda, kamanda ya Kusini. Kwa kweli leo naomba nitoe taarifa tu kwamba imetokea ajali katika maeneo ya Jumbi Korosini. Gari letu la KMKM likiwa katika kuelekea katika shughuli zetu za kazi, imepata ajali likiwa na askari wetu wakiwa 9. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote wameumia kidogo, lakini wapo katika hospitali, tumewaisha katika hospitali yetu ya KMKM na wanaendelea vizuri. Walipata majeraha, mmoja aliumia mkono, mmoja aliumia mguu, alikatika mguu, lakini waliobakia walipata maumivu madogo madogo na majeruhi, majeraha madogo madogo. Kwa hivyo tunaomba mtuombe dua.
Mkuu wa wilaya.
Sema mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sawa sawa.
Pole sana, pole sana.
Mbona huyu mbona kaka anacheka?
Kumbe maumivu peke yake.
Ah, sawa. Ah, na huyu alazo bwana. Alazo, alazo.
Tutamletea wote.
Karibu naye alazo. Na huyu ndo kabisa alazo mwili huu.
Mimi niko vizuri afande.
Ah, msiona miguu imechanika mbwe.
Hii ni kawaida hapa Mungu kidogo.
Ah, ndio muingizeni bwana, msimwache.
Poleni sana bwana. Poleni sana.
Ushapoa hapa.
Basi vijana mazoezi ndio maana wako fiti.
Ajali kazini.
Ndio ile list ya
Sana ndo ujeshi huo. Ajali kazini.
Lakini hawa kidogo wako stable tu. Kwa hiyo
Na wanene kidogo, na wanene.
tumeweka kwa ajili ya kwa nani kwa retain ili waendelee ku observe. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kuwahandle vizuri. Isipokuwa kuna wengine tu hapa wako wawili, kuna wengine wako wodini, hao kidogo ndio
Yuko ambaye alipata injury sana.
wako wawili ambao wamepata injury, mmoja amevunjika mfupa wa mguu wa chini na mmoja amevunjika mfupa wa mkono wa kati, mkono wa kushoto. Huyo wa kulia ambaye amevunjika mfupa wa chini tuna mpango wa kwenda naye theater kwa ajili ya kufanya surgical toilet. Yeah. Lakini huyo mwingine tayari tumeshaweka POP na kila kitu kinaenda vizuri mheshimiwa.
Kwa vijana kidogo wako vizuri hapa.
Yeah, wako vizuri tunashukuru. Tunashukuru Mungu.
Komodo, pole bwana, pole sana, poleni sana.
Asante. Asante.
Unajua mambo ya ndo majukumu haya.
Ni sahihi, ni sahihi. Alikuwa ni kwenye kazi.
Majukumu yenu. Na msemo wangu ule huwa nakwambieni mwanamume hafi kitandani, anakuwa kwenye kazi.
Ni kweli ni kweli. Sawa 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 sawa.
Mwenyezi Mungu atawapa afya njema mrudi sana kama. Bwana, ndo majukumu ya kazi.
Sawa sawa sawa.
Bwana.
Sub-Lieutenant Dr. Tamimu Mnyami Tamimu, daktari zamana wa hospitali ya KMKM Kibweni. Kwa taarifa tu mida ya saa 6 na dakika 45 tulipokea taarifa ya moja ya gari yetu ambayo ilikuwa inaenda kwenye doria maeneo ya kusini. Baada ya dakika 5 baadaye tuliweza kufanikiwa kutoa ambulance kwa kwenda kufanya evacuation pamoja na kuwachukua majeruhi kuwaleta hospitali. Saa 7:30 tulifanikiwa kufika nao hospitali, jumla ya majeruhi 9. Miongoni mwa majeruhi 9, majeruhi wawili ndio ambao walikuwa wameathirika, mmoja akiwa ameathirika mguu wa kushoto, mfupa wa chini, na mmoja ameathirika kwenye mkono wa kushoto katika mfupa wa kati, I mean radio na ana. Tumeweza kuwahudumia magonjwa wote wako stable. Mmoja tumetoka naye theater sasa hivi kwa ajili ya operation kufanya surgical toilet. Wagonjwa wako stable, wananchi wasio na wasiwasi, wasitaharuki. Kila kitu kimeenda under control. Kwa kutumia na fursa hii kwa Afande Commodore Afande Hassan Msingiri, tunaomba tu tuwakaribishe wawekezaji kuweza kuja kuwekeza katika hospitali yetu, katika huduma, katika kupanua huduma zaidi. Tunahitaji MRI pamoja na CT scan. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anaweza kuwekeza nasi, Afande Commodore Hassan Msingiri anawakaribisha.
Tuweze kuisaidia taasisi, lakini pia kwa jumla tuweze kuisaidia jamii katika kutoa afya zilizo bora na standard kabisa.
Mimi Abdalla Ali Hassan, tumepata ajali kwenye maeneo ya Jumbi Krosini. Tulikuwa tunaelekea kwenye harakati zetu za kikazi. Jumla yetu tulikuwepo 9, watano tumepata ruhusa, wanne wapo bado wanaelekea kwenye, wapo bado wanaendelea kwenye matibabu, ila tunashukuru wote ambao waliotushughulikia mpaka kufika kwenye hospitali yetu ya KM. Si wengine tumepata majeraha miguuni, tumepata michubuko wawili, mmoja kaumia mkono, mmoja kaumia mguu katika mfupa. Wamekuja kutuangalia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa amekuja kutuangalia pamoja na afande mkuu, afande wetu Msingiri pia kaja kutuangalia. Kwa kweli tumefarijika sana, tumepata matibabu vizuri mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea vizuri tu mpaka sasa hivi. Kwa hilo sisi tunatoa shukrani wote ambao waliotusaidia mpaka kutufikisha hospitali yetu ya KM.